Kwa nini uliamua kupa jina la Mashavu?
Story ndo ilitaka niitwe hivyo.
Uitwe Mashavu.
Kama wengine wanavyoitwa Binti Msumi, Mwadawa, Siwa, na mimi nilitakiwa niitwe hivyo Mashavu.
Siku ya kwanza simu inaita tu pap. Bana Kombolela inakuhitaji. Ujisikiaje? Ilikuwaje yani hiyo moment yani?
Kwangu ilikuwa furaha kupata kazi, kuonekana tena, maana nilipotea baada ya kushuti Binadamu, nikapotea. Kwa nilivyotakiwa hivi ilikuwa kwangu kama fursa.
Huoni kwamba majina yenu halisi mnayaua?
Hamna, kazi haziwezi kuua jina halisi. Jina liko pale pale.
Hivi unajua mpaka leo hii kuna watu hawajui unaitwa nani.
Mimi naitwa Rose Patrick na Mpunju.
Ila Mashavu ndo limeondoka.
Mashavu limeenda, yalimeenda haswa.
Mashavu, hongera, umependeza sana.
Asante, nashukuru baby.
Nataka kujua ni scene gani ilikuwa scene ngumu kuliko zote kwenye Kombolela?
Bado sijakutana na sini ngumu, usiseme uongo mpenzi. Bado zote nazopewa na mudu naziweza, yani hivyo.
Ni scene gani ilikuwa ya kufurahisha, unaipenda sana hata unapenda kuirudia rudia sana?
Sini ambayo mama mdogo Tukae anarudi.
Ah, ulivyokuwa unampokea. Wewe ndo unapokeaga watu sana. Kila mtu anayerudi wewe ndo unampokea.
Kwa sababu nina malaika wa Bikikala. Nina mizimu ya Bikikala imejaa kichwani.
Leo ni usiku wa Mvuje ambao ni event ya Siwa. Je, unatuambiaje? Tutegemee lolote kutoka kwako, labda utakuwa na event au nini?
Mimi naomba mtegemee tu kuenjoy, maana leo tumekuja kuenjoy Kiswahili zaidi. Ndio maana unatuona tuko na style zetu hizi.
Madea.
Mimi natabiri usiku wa Mashavu utakuwa ndio usiku wa kuolewa na yule Mpemba si Mwarabu.
Mniombee dua, sijajua kama ndoa itakuwepo au haitakuwepo, maana napigwa vita ndani kwa ndani, kwa hata sieleweki.
Wewe wa kuolewa na mtengeneza simu.
Atatengeneza na moyo wangu.
Mashavu, una mtoto na yeye mtoto wako umemfunga Mvuje?
Mvuje lazima, maana ile ni bima afya.
Na wewe ulipokuwa mdogo ulifungwa Mvuje?
Sikumbuki, sina kumbukumbu hizo kusema kweli mpenzi.
Nilikuwa nasikia story yako, umekaa na mtu zaidi ya miaka 10, amekupiga matukio ya kutosha. Ulimudu vipi?
Kwa sababu nilipenda. Ukipenda mtu huwezi kuona makosa, huwezi kuona tatizo. Unahisi kwamba leo kesho anaweza kabadilika.
Ulikuwa huoni kama unapoteza muda ndani ya miaka 10 unamvumilia abadiliki abadiliki? Nini kilikuwa kinakufanya uendelee kubaki?
Mapenzi ndo alifanya niendelee kubaki.
Lakini sasa hivi unaongea vizuri na baba mtoto wako, anamhudumia mtoto.
Mtoto wake anamhudumia vizuri kusema kweli. Yuko vizuri kwenye huduma.
Hivi uhalisia wako, zile shengesha unazofanya mule ndani ndio uhalisia au ni kwa sababu ya kuigiza tu?
Kwa sababu ya kuigiza tu, maana ningekuwa na hizo shengesha. Ai.
Lakini
Ndani ya Kombolela, wewe ni fani wa msanii gani? Ndani ya Kombolela.
Mzee Kikala.
Mzee Kikala. Na Solo naye kaniambia hivyo hivyo. Hivi mmeambizana?
Amna, nampenda sana Mzee Kikala sana.
Kitu gani kinakuvutia sana kwa Mzee Kikala?
Uchezaji wake yuko tofauti na watu wengine. Yuko tofauti.
Sio kama mnampenda kwa sababu mnamuendesha.
Amna.
Okay.
ni kwa mnavyoigiza vile, ni mtu gani ambaye unapatana naye sana ukiacha ndani ya movie, mkiwa kwenye maisha ya nje?
Mi kusema kweli na wote.
Mnapatana wote. Hakuna yule ambaye uko naye Bennett sana yani?
Yuko Chanuo, yuko Bibie, ndo watu wangu wa karibu sana pamoja na Cholo.
Kwenye kazi yenu waga inatokea mnakesha?
Tunakesha, yani hiyo ndo kama nani kukesha, yani ni kawaida yetu. Tunakesha kuanzia usiku ile inaanzia saa 1 mpaka asubuhi nyingine ya saa 1 nyingine.
Okay, kuna mapumziko pia lakini.
Tukianza kushoot tuna shoot.
Okay.
Ikatokea kwenye Kombolela wamesema wakubadilishe character, wakupe character ya mtu mwingine, unatamani uchukue character ya nani?
Mimi naomba waniache na Mashavu.
Hutaki kubadilishiwa?
Hata mfano ananibadilisha na kuwa Mwadawa, nani ataweza kunibeba hivi? Kunituta? Nani atanituta? Waniache tu kama Mashavu kusema kweli.
Hongera sana, unaigiza vizuri, tunapenda sana character yako wewe kama Mashavu, endelea kupush. Una lolote la kuambia watu ambao wako nyumbani hawajaja kwenye usiku wa Mvuje, waalike waje?
Jamani, njoeni kwenye usiku wa Mvuje. Bado hamjachelewa. Ndo kwanza tunaanza. Karibuni wote, mnakaribishwa, njoeni muenjoy, siku hazigandi. Zinakimbia hivi. Kwa hiyo njoeni muenjoy jamani.
Rose, ulikuwa kwenye mahusiano ya miaka 10, ulivumilia vitimbwi na nini. Unamwambiaje binti ambaye yuko na mwanaume anamfanyia visa na anamvumilia? Mshauri kitu.
Kama binti na kuomba usipoteze muda wako tafadhali. Ukimwona haeleweki, toka nenda kampatafute mwingine.
Lolote la mwisho la kuambia mashabiki zako wanaokufuatilia?
Nawapenda sana, endeleeni kunisapoti.
Tutamuona Mashavu kwenye Kombolela au tutegemee kumuona sehemu zingine?
Sehemu zingine nipo na kwenye Kombolela nipo mpaka kesho, mpaka kesho kutwa.
Asante sana.
Asante.